Sabri Zamil Almendhry, elimu kwa dalili.
Kuna msikiti mji fulani siutaji. Ule msikiti kulitokea mzozo baina ya watu wa sunna na makhurafi. Wale makhurafi wakashindwa ni ule msikiti ukachukuliwa na watu wa sunna. Watu wa mji huo huo, si watu wanatoka nje, ni wa pale pale. Wamefahamu sunna, ule msikiti na yale matori matori kule. Na kaangalieni makini, kila siku kila siku watu wazidi kufahamu. Na sisi tuamini kwa Waislamu akili zao. Leo utamdanganya kifahamu atawacha hayo mambo. Kuna mmoja katika wale mashehe, kijana mmoja alikuwa akisoma huko, aniambia, amenieleza yeye mwenyewe, asema namsikia hivi na masikio yangu, yuko kwenye kaburi pale, sema tumekuja kushtakia mawahabi. Hawa mawahabi watuchukulia misikiti yetu, tukushtakia bwana. Kwenye kaburi tukushtakia bwana. Hawafanyeje mawahabi? Sema chukua mzigo ndio mtashinda kesi kotini. Msotafuta wakili mzuri nyinyi, keti mtafuta maiti akili mzima. Alafu akupe nini? Na hawa jamaa ukitaka kujua akili zao punguani, hao waabudu wa makaburi hao. Niwahi kueleza tukio katika North Africa kule. Hizi nchi Algeria, Morocco, wako watu wao. Sikumbuki ni nchi, lakini nimesoma hili tukio nimelisoma. Kijana mmoja alikuwa yuauza vitu vya second hand, ana duka lake. Tafuta hivi auza mlango ambao ulikuwa kwenye kaburi fulani, ile gate ile mlango ile iwauza kwenye duka lake second hand. Elewa? Yani watu waenda kule kwamba maiti, kuna ule mlango kama mlango fungu, yeye kaungoa ule mlango auza. Si jamaa wa kumva mwanzo washangaa, mlango nani anauiba? Wakamtafuta wakampata jamaa wakaja kweli, wewe mwizi mkubwa, wewe ndo unaiba ule mlango. Karibuni ojeni na nini mlango kule, sikuiba kuomba chake mimi mwenda kumbe mimi naomba mlango, maiti akanipa mlango nikaubeba nenda kuja kuuza ubaya kuliko ule mlango. Nawaambia hivyo au utamjibu hujajiona mjinga? Mtu anakuambia hivyo utamwambia nini? Ukimwambia haiwezekani, sasa nyinyi mwenda kuomba vitu vikubwa tu, mwenda kuomba vituko kule, mwenda kuwashtakia haja zenu mbali, nyinyi mpaka kula mwenda kuomba kule, kazi zinaharibika mwenda kuomba kule. Mimi nimeomba mlango tu siku moja nikapewa, mwanione uhasidi, ndio nauuza huu mwabudu wa makaburi. Tutakuwa milango ishatoa sisi tunaomba mlango ili mjione wajinga. Na huu mfano kama vile Ibrahim alayhi salatu wasallam alivyoyavunja yale masanamu, akamwambia nini? Bal fa'alahu kabiruhum hadha fasaluhu min kanu, wallahi fasaluhu min kanu, waulizeni, umuulizeni, yeye ndo alifanya balaa zote. Amekasirika leo akawavunja wenzake wote wale wadogo wadogo. Muulizeni kama yozungumza wajibu. Wallahi Ibrahim walikuwa wajua kama wao kwenye makosa. Faraja'u ila anfusihim faqalu innakum antumudh dhalimun, wakubali kuwa sisi ndio makosi. Salala